Ni usiku sana.
Mm.
Wametusongesha polini, wametusongesha, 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 wametusongesha. Wametusongesha, wametusongesha, mara wale polisi wa mbele wakawa wamerudi hapa katikati, na katikati wakarudi nyuma, na nyuma wakarudi tena nyuma zaidi.
Mm.
Kwamba sasa asigeuke mtu nyuma, nendeni moja, atakigeuka mtu nyuma tunampiga shaba.
Mm.
Sasa tumekwenda, tugeuke kwa nyuma, tumekwenda, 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 baadaye tukaona jamani, tunakwenda namna hii mpaka lini? Tukawa tunaibia sasa kuangalia nyuma, kuangalia nyuma nakuta hamna mtu hata mmoja, wote washatuacha sasa.
Moja. Askari wote wamewasha.
Na sisi tushatembea muda mrefu bila kuangalia nyuma kwa sababu tunaogopa kupigwa risasi.
Mm.
Tufika mbele tukajivua katika nani?
Kamba ile.
Katika kamba, tumekaa chini. Sasa ndugu zetu tunafanyaje? Ishakuwa hivi hapo, kwa sababu sisi tunachofanya hapa tunarudi tena kwa yule Muhindi. Yule Muhindi atatusafirisha tena. Na mimi nikasema hela sasa hivi ya kutosha sina. Tafanyaje? Watu wa Kenya wao walifanikiwa kuingia tayari. Unaona?
Mm.
Tubaki sina Nigeria watu wengine. Na wale popo kwa sababu hapa hamna tena kufuatana kwa sababu tukiisha tutaisha tena pamoja.
Tena.
Kwa hiyo kila mtu kivyake.
Mm.
Sema nilikuwa na janki moja wa anaitwaje hawa bwana? Myanmar, kutoka Myanmar.
Mm.
Na yuko kama China China hivi, kwenye mlima mrefu wa Everest.
Mm.
Huyu ndo nilikuwa naye sasa mimi. Ikawa katika kundi langu watu wawili. Kwa sababu na sisi tujaribu sasa hapo tushapoteza ramani sasa. Tukasema tupite hivi alafu tuzunguke. Ili tujaribu kutokea kwa yule Muhindi. Tumekwenda, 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 kuna sehemu tukakuta kuna magari yanapita. Yanapita. Kwamba mwanangu hapa tukienda ovyo tutakamatwa. Tufuke upande wa pili, kumbe kwa tunakokwenda kuna kambi ya jeshi.
Ya jeshi.
Kuna kambi ya jeshi ya Malaysia. Na wana mitego yao wameshaweka polini hiyo.
Mm.
Wao wakawa wanatuona sisi. Tukachukua tumezungukwa tu bwana, tuko chini ya ulinzi. Pasipoti zenu, ID zenu, kwamba bwana sisi pasipoti hatuna, ID hatuna, tukawa tumewekwa chini ya ulinzi. Wakatuingiza kwenye gari mpaka kempu. Kempu pale wakatutia mkubwa wao, bwana mna pasipoti? Pasipoti hatuna. Mna ID? ID hamna. Wewe unatoka wapi? Nikamwambia mimi natoka Burundi. Na wewe? Akauliza rafiki yangu ambaye anatoka Myanmar. Nikamwambia mnajua mna makosa kuwepo nchini kwetu bila kuwa na pasipoti? Sema ndio tuna makosa haya. Wakatupeleka polisi sasa. Tukakabidhiwa polisi pale. Tumekaa selo siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu wakaja mabosi pale wakatuchaji. Unaona, tukachukuliwa sasa tukapelekwa kempu. Kuna kempu Pekinanas Refugee Camp.
Mm.
Pale nimekuta watu kibao. Wa Nigeria ndio wengi zaidi. Kuna wadosi kutoka Indonesia, kuna wengine kutoka Bangladesh, kuna wengine kutoka Singapore.
Mm.
Tukawa tumekaa hapa, nikaanza maisha mapya pale. Bwana wakaniuliza wewe unatoka wapi? Hebu tueleze. Nikamwambia mimi natoka Burundi. Akamwambia da, Burundi. Burundi hapa jua umefika. Kwa sababu hii Malaysia kwa kawaida yao hawadipoti mtu. Mtu ajidipoti yeye mwenyewe kwa hela zake mfukoni.
Mwenyewe.
Sisi tunapotuona wengine hapa Nigeria ambao tunaona tuna miaka 3, tuna miaka 2, tuko katika camp hii. Tunajaribu kuwasiliana na ndugu zetu hapa. Watu watume chochote kitu au tutumie tiketi turudi nyumbani.
Wanatuma kitu yani.
Lakini nchi rafiki yangu sio kama nchi zingine. Hii nchi haidipoti. Na wewe ndo na wewe ni Mburundi.
Kujitegemea.
Hebu uliza kwanza kuna nani? Kuna balozi hapa.
Balozi.
Nikaenda admission pale, jamani, kuna balozi wangu hapa kutoka Burundi. Akamwambia Burundi hapa sisi hatuna balozi kabisa.
Balozi.
Wewe sawa. Kwa da sasa hii ishakuwa hatari. Unaona? Kwa hiyo tumeishi pale mpaka mwezi wa Ramadhani. Unajua Malaysia ni nchi ya Kiislamu.
Mm.
Unaona bwana, kama mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani nikawa nafunga sasa. Funga kwa nikajenga uhusiano na wale ma security pale, kwa sababu Muislamu mwenzetu kumbe.
Mm.
Wale wa Nigeria wengi wa Kristo. Kufika asubuhi wanaimba imba nyimbo zao za kuswali, za kwaya za Kikristo.
Mm.
Mimi nikiamka usiku swali asubuhi, swalati ya fajiri, dhuhuri, asri, magharibi, isha. Kwa hiyo wakaniletea chakula vile vile kizuri, sio kile chakula cha pale camp.
Kempo yani.
Fika muda wa futuru, watu wanaletea chakula kizuri.
So nimekaa pale almost miezi 5 niko kempu pale.
Mm.
Na siku hiyo nasoma gazeti
Mm.
nasoma gazeti sehemu ya wanaita shipping information, nakuta ile Navigator Valletta, ehe, ile meli ambayo nimepanda ipo tena Singapore.
Mm. Ile meli ambayo ulipanda. Mm. Mm.
Nikaenda admission, bwana, meli ambayo nilikuja nayo mimi ni hii hapa. Kweli nikakwenda msatulia, wakapiga simu, piga simu kwa wakampata kapteni. Kapteni akasema, da, umefanya vizuri sana, kwa sababu sisi tuko katika kesi, ndugu zako walikuwa wametushikia bango kwamba sisi tumekuua wewe, kwa sababu ulikuwa umeondoka katika njia za kutatanisha, hatujui kama uko hai au vipi, na tuna kesi, unaona bwana.
Mm.
Kwa hiyo nitakuja.
Mm.
Ikafika kama wiki hivi ikapita, akaja kapteni pale, akaja na GBC moving camera, tripod ile pale miguu mitatu, akaweka kitambaa.
Mm. Ah. Mm.
Kwa hivyo akamwambia, sasa nataka nikuchukue maelezo, alafu nitafax maelezo yako
Mm.
kwa wanaita nani owner, nani huyu nani mwenye meli, mwenye kampuni ya Navigator Valletta ata nani na yeye atafuatilia prosesi zingine za kufanya ile kesi ifutwe, kwa sababu tulikuwa tunaonekana kama tumekutosa au tumekuua au vipi.
Mm.
Kwa hiyo wewe utakuwa umetusaidia sisi kwa kitu hiki. Wakaeka hapo, akaanza akawa sana ananichukua sasa, hebu tuelezee ilikuwa vipi mpaka umefikia hapa, uliwezaje kutoka katika meli wakati wewe uko deep sea na Anchorage? Kwa sababu sisi tulitoka na wewe Port Kobe, unaona, umekuwa ndani ya meli katika Port Kobe, umepotea wakati huu tunachukua bank hapa, hebu tuweze ilikuwa vipi?
Mm.
Mimi nikaelezea jinsi ilivyokuwa A to Z.
Zaidi.
Akaniambia okay, sasa acha nitume hizi details zako, nikishatuma details zako nitakuja tena baada ya wiki.
Detail
Kweli nilikuwa na napenda sana nikamwambia bwana, mimi ni Tanzania. Nikabadilisha kwa sababu baada ya kusikia bwana hapa tena wewe Mburundi, hauna balozi sawa. Na kweli hapo watu wanasaidiwa na Waislamu mwisho wa Ramadhani mpaka Ramadhani wanatoa tiketi za Waislamu zile pale za kuwasaidia Waislamu wenzao, lakini government haisaidii mtu yoyote.
haisaidii. Mm.
Basi ikawa wiki ya kwanza, wiki ya pili, kweli kapteni kaja hapa.
Mm.
Alipokuja pale akamwambia, bwana, nishakukatia tiketi, utatoka hapa utakwenda Kuala Lumpur. Ukishafika Kuala Lumpur pale utapanda ndege mpaka South Africa, ukatoa Jimmy Smart. Kutoka Jimmy Smart utakwenda Tanzania, lakini nitakuja kukuchukua tena hapa.
Mm.
Nimekuja tukupa taarifa na bado tunafanya process za kusafirisha wewe. Tunasubiri outpass kutoka Pretoria, tutakuwa tunafanya mawasiliano sasa.
Mm.
Piga picha na kila kitu. Kweli kaja outpass, nikachukuliwa mpaka airport pale kutoka Kenana mpaka Malaysia nilipanda ndege kama mwendo wa masaa 3 hivi, masaa 3, masaa 3. Panda ndege pale mpaka Kuala Lumpur. Fika Kuala Lumpur pale tukawekwa tena selo mle mle ndani.
Mm.
Pale tunakuta na kuna wengine wanapelekwa Nigeria, wengine wanapelekwa wapi. Watu kibao tumewekwa selo ambao wanadipotiwa nchi tofauti. Na mimi nimefika saa 6 usiku kaja nikachukuliwa hapa. Nikapelekwa sababu tulikuwa wanaita terminal, kuna terminal 2 na terminal 1. Terminal 2 ilikuwa ni kwa ajili ya wanaita domestic, ndege za ndani mle mle.
Zamani.
Mimi nilipelekwa terminal 1.
Mm.
Hizo sehemu kama ni ice hivi, lakini hazina dereva wala nini. Unaingia amejipanga kama vivyo vibewa, lakini ukubwa wa ice.
Mm.
Wenyewe sijui wana control na nini vile, wenyewe wanaelewa. Wenyewe mnaingia tu, mshaingia pale.
Mm.
Na hapo Nimepewa mtu mmoja ambaye ni escort, lakini nikurudishe kidogo nyuma,
Nyuma. Eh.
kwa sababu captain naye alikuja mpaka airport akamwambia, nasikiliza,
Mm.
sijakuja na keshi,
Mm.
inabidi nikuachie hela hapa. Unaona, kisa nitakachofanya, jaribu kuchagua vitu ambavyo vitakusaidia hapa hapa airport, yaani nguo, kuwa free, chagua viatu, chagua nguo, jifanyie shopping. Mimi nitalipa kutumia kadi zangu.
Kadi. Mm.
Kwa nikachagua vitu ambavyo naviona mimi vizuri vya kibaharia, chukua pale. Shusha akaniambia, kwani sasa usichukue hata generator kaenda kusaidia kule. Unaona hapa, unachukua tu nguo kama zitakwisha hizo, chukua generator, hata ukienda nyumbani unaenda kuanzia maisha. Kweli akachukulia generator, akachukulia water pump machine, akachukua generator, akachukulia water pump, akachukua na welding machine, mashine tatu kubwa.
Sasa vitu kama hivyo unavichukua vyote Tanzania kwa uwanja wetu vinapita kwa hivyo.
Inapita, kwani visipite?
Ah, yani ushuru yani nazungumza.
Storage, umepewa storage kitu kimoja kimoja.
Ah, stolei.
So unapita navyo, unapita navyo, unapita navyo, unapita navyo.
Ah, stolei unapita. Ah, okay.
Sababu sio mfanya biashara, wewe ni storage. Sababu nakumbuka hata tulipokuwa South Africa watu wale watu walikuja pale Lindela kuleta vifaa vyao, sababu unajua ni storage na anapita navyo, ni vifaa vyake ambavyo anapita navyo.
Ah, anakupa.
Na hiyo mimi nilisiwa navyo, nilifika navyo mpaka pa airport na nikaingia.
Mm. Kwa ukachukua generator yako, akachukua pampu nini?
Nikachukua generator, nikachukua pump, kaondoka hapa. Tukapanda ndege pale, ilikuwa ni Boeing ngapi ile 747, bonge la ndege. Karuka pale tukaanza kuelekea nani South Africa.
Saudi.
Tunaruka pale saa 6 usiku. Ndege tunaruka. Bonge la ndege, tumekaa tumetulia, hatuna wasiwasi.
Mm.
Ndege inakuonyesha pale, ni ndege unakuwa kama unaiona katika screen.
Screen ya. Kiti kwenye kiti chako pale.
Kwenye kitu chako inakuonyesha distance. Ile sio katika kiti. Mbele kidogo hivi.
Yeah.
Katika
Kama mabasi vile.
kwa mbele pale inaonyesha distance from the ground, temperature from the ground, temperature from the air, wapi mnakwenda na wapi mmetoka, na kwenda inaonyesha kama saa, inatembea kama saa ile pap pap pap.
Inaonyesha ina rani vile ya. Mm.
Basi tunasafiri mwendo wa masaa 6, 6:30 kitu kama hicho, maana tumeingia asubuhi. Sorry.
Mmeingia asubuhi wapi?
Tumeingia nani?
South Africa au Tanzania? South Africa.
South Africa. Nani Jimmy Smart kabla hajabadilisha kwa Govan Mbeki International Airport, wakati unaitwa Jimmy Smart.
Mm. Mm.
Tunaingia sasa katika ndege, katika na ndege sasa.
Mm.
Namuuliza yule nani escort wangu.
Mm.
Bwana, naambiwa wewe kuna hela kiasi cha fedha umepewa unipe.
Mm.
Naomba unipe kabisa iko hiyo pesa yangu kabla sijafika. Kaambia bwana, mimi yako nitakupia kule kule. Na nishasikia story kwamba wana mchezo wale wa kudhulumu.
Mm.
Kaambia bwana, wewe nipe kabisa, mimi sikubali kwenda nyumbani bwana. Sasa tatizo siwezi kukupea hapa, mimi nitakupea kule kule. Nikajua huyu sio mtu mzuri. Kama hataki kunizunguka, kwa nini asinipe yangu? Kwa nini asinipe yangu? Nikatoka katika kiti, nikasimama alawei sasa bwana, nikaanza kumdai, bwana, naomba hela yangu.
Mm. Mm.
Wewe you swallow my money, just give me my money. My captain told me you have my money, pocket money. Why you don't want to give me right now? You want to give me until we are going to arrive there. Just give me my money right now, my brother. I don't want any problem. Otherwise, I'm going to give you a big problem. Kaa tutulia, usio nazo kwamba mimi siwezi kukaa mpaka unipe hela yangu.
Pesa yangu
Nikawa napiga kelele sasa hapa, nipe langu, nipe langu bwana, sitaki, nipe langu. Kaja my crew pale, bwana vipi? Nikaelezea bwana, huyu jamaa na hela yangu lakini hataki kunipa hapa.
kunipa.
Amepewa hela yangu na kapteni wangu wa meli anikabidhi, lakini hataki kunipa. So, kwa hiyo naomba msaada wenu mtu mimi anipe, vinginevyo mimi sikai katika siti mpaka anipe hela yangu. Unaona, kwa sababu sisi usumbufu namna hiyo. Wewe tulia, nikamwambia mimi siwezi kutulia sehemu yote mpaka nipate hela yangu. Kwa hiyo nikamchukua yule nani escort wangu, bwana, hebu mpe hela yake. Mpe bwana hela yake bwana, unataka kutotea fujo katika ndege, mpe hela yake. Kwa hiyo jamaa akatoa wallet wale pap.
200. Na mimi mwenyewe nilikuwa na Singapore dola, nilikuwa na hela ya Malaysia, sio nyingi nyingi, lakini dola ndo zilikuwa nyingi kama 1200 hivi. Akanikabidhi, nikazifunga freshi freshi, nikazificha navyo jua mimi. Sasa tulipofika South Africa, akaenda akamwambia polisi, bwana, huyu jamaa kaleta fujo, nimempa hela, hebu msachini hizo hela zilikuwa zangu mimi, nilikuwa nimempa tu kwa ajili ya
Kutoa soka kwenye ndege.
kutoa fujo tu katika ndege, lakini hii hela ni yangu mimi.
Ah.
Unaona bwana.
Ah.
Bwana mpe, hebu lete hizo hela, kama mimi sina hela. Sina hela bwana, sina hela. Sacho, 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 sacho. Piga spray ya macho. Wamenisacha lakini hawakuzipata zile pesa.
Ulizifukia wapi?
Mbali sana.
Au ulizipandisha?
Kibaharia, amepandisha kibaharia, kibaharia mwenyewe unajua nimeficha kibaharia.
Ulizipandisha. Uzikibaria hadi.
Na mimi najua chochote kinaweza katokea.
Eh.
Wao wamezisachi sana, hawajaziona zile, kwani kupandisha kibali. Tukalala pale. Unaona, siku ya pili saa 10 kitu kama 11.
Sasa kwani humdai tena mara ya pili?
Alishanipa zile 1200, mimi kwa sitaki fujo pale, pale makaburu ni watu wabaya sana, sio watu wazuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo siwezi kuleta tena fujo pale, maana nishapata changu inatosha.
Mm.
Unaona, tukaingia sasa ndo kupanda Twiga Mnyonge.
Mm. Twiga mnyonge huyo.
Twiga Mnyonge si mchezo.
Mm.
Kina dada bana, karibuni sasa hivi ndege sijui 737 Boeing inaelekea Tanzania. Ndio ndege zetu, lakini si mchezo.
Hatari.
Hatari kwa sababu kelele kwa ukimeza mate unasikia zile masikio tena yanazibuka.
Ile ndege ya kizamani inapiga kelele.
737 Twiga Mnyonge.
Eh.
Kwa tukapanda pale ndege karuka, tukaja tukatua, ilikuwa Kia Kilimanjaro International.
Kilimanjaro hiyo.
Tukatua pale wakashuka, kuna wazungu wakashuka shuka pale, karuka tena 2 kasorobo,
Mm. Usiku. Mm.
usiku saa 2 kasorobo. Nasikia michezo bam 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 bam. Tuko kwa chai moto, vitumbua moto kwa bi mkubwa tena.
Mshaingia kwenye vitumbo vya moto. Eh.
Basi tukafika pale, unaona watu wananitafuta, unaona wana nani ile pasi, nani out pass yangu.
Mm.
Wao wakanipata, bwana ndio yeye, nikamwambia ndio mimi. Sasa mizigo yako, kama mizigo yangu ile pale, kwa mizigo yangu nikaweka katika ofisi ya migration. Asubuhi nikachukuliwa pale mpaka Avalon.
Mm.
Mpaka Avalon pale nikapelekwa kwa Kisutu kama sikosei, mahakamani.
Mahakamani.
Sasa bahati nzuri nilikuwa na pesa zile pale, na kuna rafiki yangu mmoja anafanya kazi pale motelaji pale, anauza viatu pale.
Mm.
Kwa watu wanaopita kwa bwana, hebu kanitie mtu fulani pale, kwenda kumtia nikampa hela kwa maana kachange kwa ajili ya fine. Unaona bwana, kweli. Panda mahakamani nashtakiwa kuondoka
Nchini kwako. Mm.
nchini kwako kinyume cha
Sheria na nchi ambayo haina vurugu, haina mapigano.
sheria.
Sheria.
Lakini sasa wakati tushaongea na wazee kwa sababu na kesi wewe ikubali, so una fine. Nikamwambia fine ninayo, basi ikubali. Unaona bwana, ili upewe fine kwa sababu utafungwa, lakini kwa fine.
Mm.
Ukisema ukataa utakwenda kukaa Keko na utapoteza muda wako.
Muda. Mm.
Wewe kubali, utafungwa ndio lakini kwa bwana miezi 6 au faini ndio ilikuwa ni 150,000 kitu kama hicho.
Mm.
Rafiki yangu akanitolea nani, nikatoka kutoka katika ofisi yangu hapo, nipewa karatasi wana kutoka huko, kisha nani uje kuchukua mizigo yako.
Mizigo yako.
Na kuweka pale kuna mzee mmoja pale na nyota tatu, kaenda pale akanipa nani yangu mizigo yangu.
Mizigo yako generator.
Hapo tena sikukaa tena Tanzania.
Mm.
Sikukaa tena, sikukaa muda mrefu. Sikukaa muda mrefu. Yaani sikukaa zaidi ya miezi 6.
Mm.
Nikaondoka tena.
Tena kwenda?
Kwenda tena South Africa, lakini safari hii nilikaa Botswana kidogo, na ndiko nikopata jina la dokta.
Ah, okay.
Huko ndiko nikopata jina la dokta.
La dokta. Sawa, kwa leo tuishie hapa.
Inshallah kwa kipindi chengine basi tutafanya kipindi kitakuwa kidogo muda mrefu, kwa sababu leo kidogo tumefanya kwenye gari, ili kwa sababu sauti kidogo isikike, japo hatuna vitendea kazi maalum ambavyo vinaweza vikatufanya ili mtusikie vizuri zaidi. Kwa hiyo changamoto ni hizo kusema kweli. Kwa hiyo tufuatilieni zaidi kwenye kipindi chetu cha Maisha ya Ughaibuni, kipindi ambacho kina mambo mengi kashikashi, na tunao pia ni kinafundisha.
Nafundisha.
Tuko na Dr. YC ambayo tutajifunza vitu vingi kupitia yeye pia, kupitia ubaharia ambao tena la udaktari ambayo
Tutakapokutana tena tutaongelea nilipata vipi hilo jina la udaktari. Jinsi watu tunavyoishi maisha ya nje, tunaishi vipi katika kusurvive maisha ya kila siku.
survive ya. Kwa hiyo ndio hivyo, msisahau kusubscribe pia channel yetu ya YouTube na kushare pia YouTube yetu, na pia msisahau kutufollow kwenye TikTok pia ambayo tunatumia ni bab_saifu, na YouTube tunatumia bab_saifu. Kwa hiyo muda umetaraddad. Chao.